Swali langu ni hili hapa. Mara nyingi wakati mwingine unasikia ngoma imevuja, wanasema kwamba labda producer anahusika kwa sababu Willy Paul labda amekuja hapa. Kuna baadhi ya watu ukiangalia kwenye mtandao wanasema, je, kuna uwezekano kwamba Willy Paul alikuja hapa labda akapata kusikiliza hiyo ngoma ambayo inadaiwa kwamba alichukua?
Okay, first of all, Still Alive, we don't play somebody's songs. It's not our business. Hatuchezi ngoma ya msanii yoyote yenye ijatoka. Na another thing naweza advise Bahati to do, we are in the competition world, we need to compete. So if we thinks Willy Paul alisikiza song na kaenda kairekoda, to me it's funny because pia yeye inaweza ikawa kwamba alienda kaaji yule producer akampatia same song ndiye akasikiza, because alijuaje Willy amerekodi hiyo song na ijatoka bado? Una understand? Alijuaje yeye kwamba hiyo song imerekodiwa na ijatoka? Means pia alienda kwa yule producer amemchezea song, which to me I don't know the song. Niliwaambia wanitumie song ndio ni determine kwamba zinafanana. Yeah.